Kama 1 hour naenda tu kwa mada direct. Mr. Speaker, leo Osotsi amepigwa Kisumu na watu wenye wajulikani, na uchunguzi unafanywa 2 weeks, tutapewa jibu ni nini ilifanya Osotsi akukuona zile zote ni uongo. Na kama naona unafanya nini hapo? Watu si wajinga bwana. Osotsi pole na pole sana, na wenye walipiga Osotsi muwache jokes, muone huruma. Ule ni baba ya mtu, hapana, hiyo nayo ni mbaya. Lakini Osotsi umepigwa na watu wenyu, ni nyinyi mnajipiga nyinyi wenyewe kwa wenyewe, si serikali. Hapana, hamuna jenda, hamuna sera, mkunalipa mdogo mdogo, lazima mpige mtu ndio mupate kitu ya kuongelelea. Watu si wajinga bwana. Ni mwenye alitumwa aende aongee na Osotsi, ndiye aliongea na Osotsi zaidi. Juu ni tabia yao, wakadanganya tujo, wanadhani hatujasahau. Leo pia Osotsi alikuwa amekuja Nairobi kwa rahisi tu, akapanga goons kieye ampige, akuje Nairobi direct. 45 Osotsi alikuwa Nairobi, lakini magoons, nyinyi mnajua magoons, mnajua goons nyinyi, Osotsi sio magoons, waacha bwana, wale sio magoons. Nyinyi goons akuje mchana, hiyo sio goons, wale si magoons. Wale watu walikuja tu wakachukua mwasomewa, huyu nani unafanya nini hapa na huyu? Na nani alimpiga? Si serikali, ni mapenzi. Wacheni kulipima, wacheni kulipima bwana. Ati mtu akipatikana kwa nyumba yake na kitu mbaya, ati Ruto, ati mtu patikana girlfriend, ati yule ndiye aliniwekea hata wanifuate wanipige. Watu si wajinga, lakini Wajaluo, Waluo na Wakisii, nyinyi ndio mlijenga Waiyaki Way, mkajenga Jikawe, hizi barabara zote nyinyi ndio mlijenga. Njoroge alikuwa anakuja na ndoo na chakula, wewe unafanya kazi, anakuletea chakula, unamlipa, unarudi kwa kazi mpaka saa 11. Wewe mfanye, akuletea chakula, wewe ulipe. Na tusipochunga Wajaluo, Waluo na Wakisii, tutafanya mjengo mpaka Yesu arudi. Niambie free. Hakuna mtu mjenge bwana. Leo nimeona kwa matanga Ruto, wewe ni dume. Wewe ni dume.
Mume.
Ati Nyanza
Ruto weka mawe.
umeimpeach deputy president na ukuje, wala angeingia.
Na ukuje.
Na Ruto amekuja na akasema mimi ni William Samoei Ruto, naenda mahali popote penye nataka, mimi rais. Na kaongea na akatenga 300 nini
Milioni.
ako tu akupe kwani atoe aje? Na sisi pia tunamngoja Kisumu aje, angetoa pa sisi pia tungehama. Sasa hakuna mchezo. Ni vitu wale wanasemaga vitu vichenjanga. Ruto sio mbaya bwana, Ruto si mbaya. Gachagua ninafanya Ruto aonekane mbaya zaidi. Wakati alikuwa ndani, serikali ilikuwa mzuri sana, alikuwa anaambia watu wetu mvumilie, hata sisi tumekubali kuvumilia, ama nivumilieni, tuvumilieni.
Vumilia.
Yesu Kristo William Samoei Ruto. Anafanya fanya tujui sisi. Umekula hujakula tujui. Mnaambia na jibu labda William Samoei Ruto. Ni tutamu. Juu mimi najua hakuna mtu, ni Ruto. Ukiona maandamano tu kuna wewe. Sasa kuna kwenda maandamano. Uhuru akaenda, tukaenda maandamano. Tukaenda. Tukatoa unga from 250 hadi 90. Tulikuwa na ngoja tena na mawe. Tunasema hata ikiwa nini tutaenda maandamano mpaka unga rudi chini. Hadi tena turudi kwa maandamano. Ng'o ya Oburu. Sisi kama hatutaki, tunasema tu hatuogopi. Wadagi tumekataa. Sio Ruto ni mzuri ni mbaya, hatujui sisi. Na usituambie na kama ni mbaya kila mahali kura, kama unajua Lunya kura ni kidogo, mbona muongelee? Kura ni kidogo sasa hatujakataa. Na raundi pia hiyo kura yetu tukipenda tutapiga, kama tutaki pia tutalala nayo pia. Kura ni yetu. Lakini watu wa ODM si tuko sawa, hatuogopi watu wa UDA. Na kuna zoning, ninakataa. Hakuna mwenye nakataa, huyo ni muoga, huyo hafanyi kazi. Bwana, kama ni mbaya ni mbaya, lakini na independent peke yake, peke yake, independent peke yake. Hakuna mtu mjinga bwana. Ati mtu amekaa tu amepewa certificate direct, kila mara anapewa tu. Oburu, Oburu certificate direct kwa mwenye tumtaki, tutakuibia certificate na turarue, atupeleke tuweke mtu wetu. Hakuna direct. Wafanyi kazi, wanangoja tu. Watu wanaumia direct,
Sangweni.
watu wanakufa direct. Bora tu tuelewane, UDA na ODM peke yake. Kwani mbona nyinyi waoga? Kama ni mtu wa ODM na uko strong kwa ODM, mbona kuwa muoga? Mbona kuwa muoga? Mimi najua mimi ni mtu wa ODM, sio kumbe mtu wa UDA. Amuogopa aje? Akuje tukutane, hatuogopi hao. ODM ni party kubwa. Wengine wanaweza mnalia nini nyinyi? Kwani mfanyi kazi? Mbona mnalia nyinyi? Hamfanyi, hakuna direct. Ni sahihi kama ulifanya, simama kwa kitu yako. Ukipewa direct, tunachukua, tunararua. Hakuna mtu mjinga bwana. Party ni ngapi? Ni moja. Hatuogopi party yoyote. Asanteni sana.